Mtangazaji, jambo ambalo limetukusanyika hapa sasa hivi ni kuweza kujibu tuhuma ambazo na nyinyi mmezisikia. Chaneta tumepigwa rungu la juu, kwa maana kwamba kuna tuhuma ambazo zimeonekana tumekashifu serikali kwa kupitia kauli za katibu wetu, na sisi kama chama tunataka tuseme yale ambayo sisi tumeona kwamba chama kinawajibika kwayo, ambayo mojawapo ni kujibu hizo yani sio tuhuma ila kujibu kilichotokea kuhusu chama cha Chaneta, na pili ni kujiuzuru kwa katibu wa chama cha Netiboli Tanzania. Labda ili tuende sawa, naomba nisome kama tulivyoandaa. Kwanza, kuna kuomba radhi kufuatia kauli za katibu mkuu wa Chaneta dhidi ya serikali. Kwa niaba ya chama cha Netiboli Tanzania na kamati tendaji ya Chaneta, tunaomba radhi kwa Baraza la Michezo la Taifa na kwa serikali kupitia Mheshimiwa Waziri wa Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, kwa kuwa kauli ya katibu mkuu wa Chaneta ya kuwa serikali haithamini mchezo wa netiboli aliyoitoa kwenye vyombo vya habari haikuwa maelekezo ya chama cha Netiboli Tanzania. Chama tunakiri kwamba sio kauli ya chama, kwa sababu hadi anatoa kauli hiyo serikali kupitia wizara na BMT ilikuwa imekubali ombi letu la kusaidia gharama zote za safari ya timu ya netiboli chini ya miaka 21 kwenda Afrika ya Kusini tarehe 14 mwezi wa 3 2024 kushiriki mashindano ya kutafuta nafasi ya kufuzu kucheza kombe la dunia yatakayofanyika Septemba 2025 nchini Gibraltar. Pamoja na kuomba kusamehewa kwa kauli ambayo haikuwa ya Chaneta, tunaomba serikali kurejesha uwezeshaji wake iliyokuwa imeelekeza kwa Chaneta, hususan ya kusaidia safari ya timu yetu ya Chaneta ya netiboli ya vijana wa umri wa chini ya miaka 21 iliyoko kambini hadi sasa ikijiandaa kwa mashindano tajwa hapo juu. Kwa hiyo kuhusiana na upande wa taarifa na kauli ile ni kwamba haikuwa kauli ya chama cha Netiboli Tanzania. Ilikuwa ni kauli ambayo katibu mwenyewe aliisema, ambayo haikuwa kwa maelekezo ya Chaneta. Na tunapoingia swala la pili, tumekuta kwamba kwa kauli ile katibu wetu ameweza kujiuzuru. Kwa hiyo taarifa ya kujiuzuru kwa aliyekuwa katibu mkuu wa Chaneta, chama cha Netiboli Tanzania pia kinakiri kupokea barua ya aliyekuwa katibu mkuu wa Chaneta Bi Rose Mkisi aliyejiuzuru kutoka katika nafasi hiyo ya ukatibu mkuu wa Chaneta ya tarehe 5 mwezi wa 3 2024, na leo tumeijibu tarehe 6 mwezi wa 3 2024. Sababu aliyotoa ni sintofahamu kuhusu maandalizi ya timu ya mpira wa pete inayojiandaa kushiriki mashindano ya Under 21 yanayotarajiwa kufanyika Afrika Kusini. Chaneta imepokea na kuridhia ombi lake la kujiuzuru kwake kutoka katika nafasi ya ukatibu wa chama cha Netiboli Tanzania, na tumeweza kumjulisha kwa barua yenye kumbukumbu namba Chaneta 2023 Chaneta stroke 1 ya tarehe 6 mwezi wa 3 2024. Katika hili kufuatia hilo tatizo la yeye kujiuzulu, ina maana nafasi ya katibu imebaki wazi mpaka sasa hivi, lakini shughuli za Chaneta hazijasimama, ziko pale pale, inatakiwa ziendelee. Kwa hiyo kufuatia hatua hiyo ya kujiuzuru kwa katibu mkuu wa Chaneta, chama kitawajulisha hapo baadaye kuhusu mtu atakaye kaimu nafasi hiyo ili majukumu ya ukatibu yaendelee kutekelezwa. Asanteni. Imewasilishwa kwenu na mwenyekiti wa chama cha Netiboli Tanzania Dr. Devota John Marwa. Asanteni sana.